Name is strength. Your name is power. A strong tower makes me safe.
Hello.
Lord, Lord,
Hello, hello, hello.
Nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Say, nobody like you.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Oh, Lord, our Lord, how excellent is your name.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Your name is strength.
Hallelujah. Hallelujah.
Your name is power.
Hallelujah.
A strong tower
Karabasaka rabasa.
makes me safe. And we're crying,
Mantohoshia bahas.
nobody like you, Lord.
Ikarabababos.
Nobody like you, Lord.
Mahatosotoroboshika.
Everybody say, oh, nobody like you, Lord.
In the name of Jesus. Oh God.
There's nobody like you.
Oh God. Oh God.
Hey, say, yes, Lord.
Hallelujah.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
No one can compare to you.
Nobody like you, Lord.
Hey, cry out. Nobody, nobody. Hey, you're amazing, God, and none can compare. Say that nobody like you. And when I consider your heavens and the works of your hands, say nobody. And at your name, every demon must flee. It's strong enough to fight for me. Nobody like you.
Mantohoshikaba. Karabasaka.
Thou, Lord, are a shield for me. You're my glory.
Karabasaka babas.
You're my glory. You're my glory.
Hallelujah, hallelujah. You are so much welcome. Karibu sana kwenye session yetu ya leo ya maombi, ikiwa ni Jumapili tunapohitimisha wiki hii na kuanza wiki mpya ambayo kwa utaratibu za kidunia wiki mpya inaanza Jumatatu au Jumapili saa 6 usiku, na tuko muda kidogo tu kufika saa 6 za usiku tunapoenda kuanza wiki mpya. So nataka tukaombe ili kuweza kukamata neema katika wiki hii tunayoenda kuianza, upako, baraka, mguso wa kimungu wa namna isiyokuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. So get ready, get ready today, there's enough power. Haijalishi umeomba kwa miaka mingapi na bado ishu yako haijaweza kujibiwa, tunaye Mungu anayetenda kwa wakati na majira ya kwake, na naamini ya kwamba kila ambacho umetafuta Mungu akufanyie katika ibada hii ya leo usiku huu kupitia Instagram Live, Mungu sahi anatumia kila aina ya medium ili kuweza kufikia watu wake. Kama shetani anatumia social medias kuharibu maisha ya watu, kuharibu kizazi, Na Mungu pia ameinua watu ambao wamepata ufahamu wa kutumia media, social media pia kuokoa kizazi. Tutaingia popote pale ambapo adui anaanzisha mfumo wa kuweza kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo kama anatumia Instagram, tutatumia Instagram kunyofoa watu. So kazi ni moja tu ya kunyofoa watu toka motoni na kuwaleta mbinguni kwa jina la Yesu. We are depopulating hell and populating heaven. Tunanyang'anya makundi ya watu toka kuelekea motoni na kuyalazimisha kwenda mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. So kila ambacho unapitia, maadamu kina mwanzo lazima kinao mwisho. Ni Mungu pekee ambaye hana mwanzo wala hana mwisho. Ndio maana anasema yeye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwepo yupo, atakayekuja Mwenyezi. Kitabu cha Luka sura ya 11. Luka sura ya 11. Asante kwa kunifuatilia. Asante wote ambao mmejiunga nami usiku wa leo. Karibuni sana, karibuni sana, na andaa moyo wako kuomba. Andaa moyo wako kuomba usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Andaa moyo wako kuomba. Iko nguvu kubwa kabisa mahali hapa na itakugusa hapo chumbani kwako uliko, wewe ambaye uko kazini kwako saa hii. Kuna watu mnanitazama mkiwa ghaibuni, kina Ifi ambao mnanitazama kutoka London, mnanitazama kutoka Germany, kutoka Sweden, mnanitazama kutoka Australia, kutoka America. Kuna wengi ambao sasa hivi mko kazini, lakini mmetenga dakika hizi kuweza kunisikiliza pale pale uliko. The power of God has no limitations. Nguvu ya Mungu haina mipaka na itakugusa pale ulipo. Kuna wengine mko Jordan, God bless you. Popote pale uko, I believe in the power of the God that I serve. Ni Mungu ambaye hatanii wala anaposema kufanya hababaishi wala habahatishi. Ana uwezo wa kugusa maisha yako na kila mateso ulionayo katika jina la Yesu. Kwa nguvu za Mungu nayemwamini, Mungu nayemtumikia, utaenda kuwekwa huru siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Tusome kitabu cha Luka sura ya 11. Luka sura ya 11 na mstari wa pili. Nitasoma kutokea King James Version. Luka sura ya 11 mstari wa pili. Nasoma Biblia ya Kiingereza toka King James Version. The Bible says, so he said to them, when you pray, say. So he said to them, when you pray, say. Akawaambia ya kwamba mkiomba semeni, au mnapoomba. Maana yake ni kwamba maombi sio bahati mbaya. Maombi sio tukio la kufanya ukiwa na shida. Maombi sio emergency door. Maombi ni lifestyle. Maombi yanapaswa kuwa mfumo wako wa maisha, sio tu ukiwa na majanga, sio tu ukionewa na mapepo, sio tu ndoa ikisumbua, sio tu biashara zikiharibika. Maombi yanapaswa kuwa mfumo wako wa maisha, your lifestyle. Ndio maana anasema when you pray, which means you have to be praying. Unapaswa kuomba, unapaswa kuomba pasina kujali nini kinatokea kwenye maisha yako. Ukiwa na hela, omba. Hauna hela, omba. Ukiwa na amani, omba. Hauna amani, omba. Ukipandishwa cheo, omba. Ukipata mkataba mkubwa wa kifedha, omba. Ukiwa hauna mkataba, omba. Maisha yakinyooka, omba. Maisha yakivurugika, omba. Prayer is supposed to be your lifestyle. Maombi yanapaswa kuwa mfumo wako wa maisha, mfumo wako wa maisha. Kila siku you've got to be praying. Asubuhi ukiingia ofisini kwako, ukiingia kwenye biashara yako, kwenye duka lako na unalopikia keki humo, unapoingia eneo lako la kazi, hata kama mmeajiriwa na unafanya kazi, yawezekana mnafanya kazi in a place ambayo kila mmoja ana meza yake. Ukifika mezani kwako, nyamaza kimya, funika macho yako, tulia pale, hata jifanye kama umesinzia, but pray.
You have to be praying. Nimefanya kazi na Wahindi kwa miaka kama 4. Hawa mabwana wanapokuja asubuhi kwenye ofisi zao, kabla ya kuanza kuzungumza, sometimes hata hawakusalimii, anafika tu moja kwa moja anaenda kwenye Mungu wake. Yule sio anaitwa Krishna, sio ni nani, anachuma maua pale nje ya ofisi, anaweka kwa Mungu wake, na kisha anachukua udi anaweka kwenye vidole, kila point hapa, point tatu, point tatu huku, anashika udi, anawasha, anaanza kutembea akifukiza. He is praying to his God. Asubuhi kabla ya kuanza kazi anaanza na kuomba. Lakini Wakristo wengi unakurupuka, unavaa soksi, unakimbia, unatoka, unaita Uber, unaita usafiri, unaondoka without prayer. Unafika kazini kwako moja kwa moja, wengi mnaanza na kumuita mama wa chai. Unamuita mama wa chai na kuanza kula asubuhi. Unywe chai kwanza, unywe kahawa kwanza, before you prayed, kabla hujamwalika Mungu kuingia kwenye kazi yako, kabla hujamwalika Mungu kuanza na wewe siku yako, kabla hujamwalika Mungu kuanza na wewe maisha yako, unaanza na machai, unaanza na kahawa, unaanza sijui na chapati. You start with your tummy, you feed your tummy before you feed your spirit. Maisha yanaanzia rohoni. Life begins in the spiritual realm. Maisha yanaanzia rohoni. Ndio maana I will show you another scripture kabla ya kwenda kuomba. Nitakuonyesha andiko lingine kabla hatujaenda kuomba, maana muda wetu pia ni mchache sana. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Let us make man in our own image, after our own likeness, and let them have dominion. See, angalia ile andiko. Let us make man in our image, after our own likeness, and let them have dominion. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Tuwaache watawale. So Mungu alipomuumba Adamu akamwachia ulimwengu. Mbingu ni mbingu za Bwana, dunia kawapa wanadamu. Akamwachia ulimwengu Adamu atawale. Which means kama pana shida yoyote, lazima umhusishe Mungu. Hawezi kuingilia tu out of nowhere kama hujamruhusu. Which means usipoomba, you are simply telling God kwamba uko sawa na situation yako. Usipoomba, Mwanzo ni Genesis. Mwanzo ni Genesis. Genesis 1:26. Usipoomba, you're simply telling God kwamba you're okay with your situation. Hiyo hali yako umepatana nayo, you can handle it. Kwa sababu Mungu hawezi kuinvoke your situation bila kuwa invited, bila kumkaribisha. And how do you invite God? You're inviting God through prayer. Unamkaribisha Mungu kupitia maombi. Ndio maana unapaswa kuomba. Msingi wa maisha yangu umejengwa kwenye maombi. I'm a hard working person. Nafanya kazi kwa nguvu, kwa juhudi, napuuza usingizi, napuuza uchovu, napambana, lakini prayer is number one in my life. Lazima uombe, lazima uzungumze na Mungu. Na baada ya maombi, you don't rush. Baada ya prayer, you don't just rush to go to bed. You take time and listen. Kwa sababu prayer ni conversation. Prayer is a conversation. Prayer is a conversation. You are conversating with God. Unazungumza na Mungu. Prayer is a means of communication. Ni namna ya mawasiliano. So lazima each part inazungumza. You speak and God speaks. Unazungumza na Mungu anazungumza. Lakini wengi tunaomba na kunyanyuka ni kama tuna post kwenye wall. You're using God, you're using prayer as a social media wall. Unatumia maombi kama wall yako ya social media ambayo una post na unaondoka. Haukai kusikiliza. Hata sisi tunapopost, look at my wall, Ninapopost huwa narudi kucomment, huwa narudi kulike wale ambao wamecomment kile ambacho nimepost. Wanapotuma message I respond, kwa sababu ni communication. Social media is a means of communication. Lakini we unaomba ni kama unapost maombi afu unaondoka, haujui nani amekutag, haujui kama kuna mtu amekuja ametukana pale, unatakiwa kudelete your comment. You don't know, you just go to bed, you do other things. Ndio maana hata haujui direction, haujui instructions ambazo Mungu anakupea ili uweze kuhama toka one level to another. So prayer is a means of communication. As you pray, you must listen. Take time to hear God. Mungu anasema nini? Anataka ufanye nini? Amekupa maamuzi gani? Na Mungu anapozungumza, Mungu anapozungumza, when God is speaking to you, kabatonda basia. When God is speaking to you, he can sometimes use your idea. You feel like wazo linakujia na unalipokea kwa amani. You hear a voice telling you, you hear a voice leading you. Inaweza mara nyingi sio sauti ya kukulazimisha, ha? But is a voice ambayo inakuja diplomatic, ni sauti very gentle na inakuelekeza cha kufanya. Lakini Mungu anapozungumza huwa anakupa options. You can choose to listen to him or not to. Unaweza kuamua kumsikiliza au kuto kumsikiliza. That's how God is speaking. Mungu anaweka options. Are you following me? Mungu anapozungumza na wewe anaweka options. We are going to pray in few seconds. Kataba hande debos. Kitabu cha Isaya, I'll show you here, so we go to pray. Katema hande debos. Iraba saka raba sande debos. Koraba sante debos. Isaiah chapter 1 verse 18. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema come now. Nasoma KJV, New King James Version, Isaya 1:18. Thank you. Isaiah 1:18 anasema come now, let us reason together. Haya, njoni tusemezane, njoni tuhojiane, njoni tujadiliane. This is prayer. Prayer ni majadiliano. Prayer ni mahojiano. Prayer is a discussion. You can share and God can also share. Anasema though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamia kwa upanga. So unayo option. Whenever Mungu anazungumza na wewe, he leaves you an option. Anakuachia nafasi ya option. Unaweza kuchagua kufanya ama kutokufanya, lakini usipofanya ni kwa hasara yako. Unapokubali kufanya, it is for your own benefit. Wanataka tukaombe usiku wa leo. Changamoto yoyote ulionayo, kama unaweza kushare kwa kuandika, unaweza kushare. Kama ni ya aibu, meza nayo. Napokuwa naomba, nawe unaanza kuomba. Napoanza kuomba sahihi, na wewe unaanza kuomba. We are going before God together. Tunaenda mbele za Mungu pamoja, tunaenda kumuita Mungu, tunaenda kumuita Mungu kuinvoke situation zetu. Kila hali ambayo imekuwa sugu kwenye maisha yako, every situation that has been stubborn, ambayo umejaribu kila namna imegoma kuachia, tonight in the name of Jesus, usiku huu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, inaenda kukuachilia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, you are going to be free. Unaenda kuwekwa huru, unaenda kuwekwa huru, unaenda kupokea your miracle in the name of Jesus. Unaenda kupokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unayehitaji mtoto, na amuru saa hii mirija yako kuzibuka.
Kwa jina la Yesu, kila blockage ambayo imeziba mirija yako saa hii, kwa damu ya Yesu inaenda kukuachia. Kato hosia mante lembroskatabaha ribasaya. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba saa hii, anza kuomba, anza kuomba. Inua sauti yako mbele za Bwana. Ungana na mimi saa hii tuanze kuomba. Inua sauti yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Lift up your voice. Lift up your voice and begin praying, and begin praying. Mantohosa, ikaraba sante hesa, koraba santa baha, ikaraba sante debosa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Jehova umesema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni kwa sababu una uwezo wa kutua mizigo yetu. Kwako liko pumziko, kwako uko msaada, kwako liko pumziko. Hakuna magonjwa yasiyopona kwako, hakuna mateso yasiyoachiliwa kwako, hakuna maumivu yasiyoisha kwako. Rabasaka rabasa ikatabayande debosa mahate debosa korabasande debosa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Te rabasaka rabasa yaraba yaraba yarabas manta harabosa ikarabasande debosa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Neema ya Jehova, neema ya Jehova, neema ya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, napandisha maisha yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwa jina la Yesu. Napandisha maombi yako. Maombi yetu siku ya leo yakawe manukato mbele za Bwana, yakawe manukato, yakawe manukato. Let Jehovah hear, let Jehovah hear. Mungu anayejibu, Mungu anayejibu, aliyekausha bahari ya Shamu na kufanya njia Israeli wakapita katika nchi kavu, akakausha kila bahari ambayo imesimama mbele ya ndoa yako, kila bahari iliyosimama mbele ya uchumi wako, kila bahari iliyosimama mbele ya maisha yako, kila bahari iliyosimama mbele ya afya yako, kwa damu ya Yesu. Usiku wa leo, we invoke the spiritual realm. We invoke the spiritual realm, commanding every power in the name of Jesus to let go right now, to release you, to lose you right now in the name of Jesus. Whatever power attacking your financial life, kila nguvu inayoshambulia uchumi wako usiku wa leo, we invoke the spiritual realm, commanding you to be set free. Rabasaka rabasa Kaya rabayande debosa, mahate debosa, rikataba yarabaha, mantahasia, randaba yarabosa, maya kataba, pray, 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 shataba baba, yanda dabosa, maharabosa, karamanto, satamandi, ekrataba, korabasa, irabasaka rabasa, yadadadadadada, shande debosa, ritaba yarabasa, mayatabaha, karabasaka, karabasaka, karabasa, karabayanto, mahatorobosa, rikabababos. Every power blocking your financial life, every power blocking your financial life, kila nguvu iliyosimama kama kikwazo kukuzuia kuinuka, kukuzuia kupenya, kuzuia kupanda, kuzuia kufanikiwa, kwa damu ya Yesu ninaenda kinyume nayo, naiharibu leo. Every wall, kila ukuta uliojengwa mbele ya maisha yako kukunyima mpenyo, kukunyima mpenyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu achiliwa usiku wa leo, kwa damu ya Yesu achiliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, achiliwa sahi. I command you to be set free. I command you to be set free. Be set free in the name of Jesus. Rabasaka rabasa yantabaharabas mayatabahandi sabrarabosa karabasa rikataba. Nainua mitihani yako mbele za Mungu. We mwanafunzi, kwa damu ya Yesu, nainua mitihani yako, nainua ufahamu wako. The Bible says, nina akili kuliko wakufunzi wangu. Bwana akupe macho ya rohoni, akupe macho ya kuona mitego kwenye mitihani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtego ukauvumbue, ukapate mpenyo, ukapate kibali, ukapate kushinda, ukapate kufaulu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ambacho umesoma, I pray for your memories.
In the name of Jesus, let your memories be released. Let your memories be released. Kumbukumbu yako iachiliwe. Kila ambacho umekisoma, hata kama ni mwaka wa kwanza na kimekuja mwaka wa nne, mwaka wa tatu, utakikumbuka kwa jina la Yesu. Atabaha korabasante rakatabayaraba ikarabasaya, ile nguvu ambayo Mungu ameumba kwenye macho yako ya kuweza kuona sura na kuikariri, hata kama umesahau jina utakumbuka, I know this face. Mungu aikaiguse kumbukumbu yako, ipokee uwezo wa kukumbuka katika jina la Yesu. Karabasaka yarabasanta dabas mantaharabosa. Pray, pray, pray. Karabasaka rabasa yaraba yaraba sandedebosa mantahasia korabashata mantahase rindaba yarabasia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kila magonjwa yaliyoshika maisha yako, Zaburi 103 mstari wa 3 inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Jehova Rafa, Mungu aponyaye. Jehova Rafa, Mungu aponyaye, aingize uponyaji kwenye mwili wako saa hii katika jina la Yesu. Kila kiungo chenye udhaifu, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwenye shida ya miguu, kuna mtu ananitazama siku ya leo, una shida ya miguu, miguu yako ina shida, miguu yako ina shida, miguu yako ina shida. Pokea uzima saa hii, pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Mantadabas ikarabarabas sharabayandedebos mahatarabas yakata mandedebos korabasantadabasa indarabasaka rabasaka rabasa. Uzima kwa jina la Yesu, uzima kwa jina la Yesu. Mwenye shida ya kipanda uso, receive grace. Mwenye shida ya macho, saa hii macho yako yaguswe. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Wewe ambaye mwili hauna nguvu, pokea nguvu dakika hii kwa jina la Yesu. Inuka kitandani saa hii, inuka kitandani saa hii kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, simama, simama utembee, simama utembee, simama utembee. Na kuamuru leo kwa jina la Yesu, simama utembee. Mateso ya kuachie, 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 mateso ya kuachie kwa jina la Yesu. Miguu yako ipokee uzima. Haujatembea for years. I command you right now, arise. Inuka utembee. Sai, the power of God is hitting your house. The power of God is hitting your house. Nguvu ya Mungu inagusa nyumba yako sai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na yeyusha kila uvimbe kwenye kizazi, na yeyusha kila uvimbe kwenye mirija, na yeyusha every fibroid, na yeyusha saa hii kwa damu ya Yesu. Receive healing right now. In the mighty name of Jesus, I command your tubes to be loose. I command your tubes to be open right now. Mirija ifunguke, mirija ifunguke dakika hii, mirija ifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliandika proposal, wherever your proposals are taken, popote ambapo proposal yako imepelekwa na kuna mtu ameikalia, kwa damu ya Yesu saa hii malaika wa Bwana wakachukua ile proposal kwa damu ya Yesu, ikawekwa kwenye meza ya mtu ambaye anastahili kushughulikia mambo yako. I command the miracle. Every angel walking with me right now, I send them to take charge over your situation. Malaika wanaofanya kazi na Shaboka wakashughulikia ishu yako katika jina la Yesu. Karabasaka itabahante debosa manta yarabas sakataba sharabayate mantarabasa ikarabasa. In the name of Jesus. Maya raba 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 shataba yaraba yaraba mantaharabasa ikarabasandebosa korabasaka rabasa korabasanta rabasa korabasanta rabasa. In the mighty name of Jesus. Rabasaka rabasia rabasaka rabasia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nainua familia yako. I lift your family before God. Kila shida ya uchumi kwenye familia, every attack, every attack in your family economy, in the name of Jesus. Kila mashambulizi kwenye uchumi wa familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, The Bible commands you, utakuwa kichwa na wala sio mkia. Kutoka leo, uchumi wako upande, uchumi wako upande, uchumi wako upande. Kila ambacho unagusa kufanya kimebarikiwa. Sawa na Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12, utakachogusa kimebarikiwa. Kazi za mikono yako zimebarikiwa, kazi za mikono yako zimebarikiwa, kazi za mikono yako zimebarikiwa, biashara yako imebarikiwa, kazi yako imebarikiwa kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus, I connect you with the right tenders. Kuna watu wanaotafuta wanachokifanya kwa jina la Yesu. There are people looking for what you're doing. You are the solution. Wewe ni jibu kwa watu, wewe ni jibu kwa watu. Unachokifanya ni jibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabasaka rabasa yantaba ya raba korabasaka rabasia rika baba baba shataba ya raba randa dabosa mahaterebosa korabasaka rika bababos ya rabasa. Uchumi wako ufunguke kwa damu ya Yesu. Uchumi wako uachiliwe. Kila nguvu inayokukandamiza, kila nguvu inayokukandamiza, every power oppressing your business, every power covering your face not to be seen, kila uvuli uliofunika uso wako usionekane, let it catch fire right now. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Popote pale uliko, the Bible says occupy, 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 occupy till I come. Miliki, tawala, reign till I come. Hauko hapo kuwa mkia, hauko hapo kuwa mkia. You are there to be the head. And I command you in the name of Jesus, lead as the head, lead financially, lead financially. Ongoza katika uchumi, ongoza kama kichwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umetamkiwa kuwa kichwa na wala sio mkia. Mantarabas, ikarabas, sharabaya, mahatedebosa, korabasakata, yantabayaraba, mahatarabasia, rikarabasia, karabasandedebosa. I pray for you. May Jehovah make you a great nation. Bwana akufanye taifa kubwa. Bwana akufanye taifa kubwa. Bwana akufanye taifa kubwa. Watu wategemee mkono wako kwa jina la Yesu, ukachangie pato la taifa. Jehova ainue biashara yako. Jehova ainue biashara yako, ukachangie pato la taifa, ukachangie pato la taifa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Among the people that are contributing in the economy of the nation, I set you there in the name of Jesus. Kati ya watu wanaochangia uchumi wa nchi na kuingiza kwenye orodha hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakubadilisha jina leo. Hautakuwa a normal business person, hautakuwa a normal business woman, hautakuwa a normal businessman, but I make you a great nation in the name of Jesus. In the name of Jesus, become a nation. Mantaha, Sharaba, Kotamaha, Zerebosa, Rantabaya, Korabasa, Randeboha, Korabasaya, Rikataba, Sharabaya, Tahandebosa, Mantadabosa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, let grace cover your life. Let grace cover your life. Neema ifunike maisha yako, ifunike maisha yako, ifunike maisha yako, ifunike maisha yako katika jina la Yesu. My God, my God.
Can compare, say that
Sharabasaka rabasia.
nobody
Itaraba yandedebos. Mayata bahasia. In the name of Jesus. I'm praying for somebody right now. Naomba na mtu sahihi. Unasikia kuna kitu kinapanda, kinapanda, kinapanda tumboni mwako. Something is moving in your tummy. Kuna kitu kinapanda ndani yako. Kuna kitu kinapanda ndani yako saa hii, saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayoonea maisha yako, inayoonea maisha yako, dakika hii ipande na kuachia. Utaanza kutapika dakika hii, utaanza kutapika dakika hii, Utaanza kutapika dakika hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka. Kila uchawi ulioshika maisha yako, kila uchawi ulioshika masomo yako, kila uchawi ulioshika ndoa yako, kila uchawi ulioshika biashara yako, saa hii achia, achia, achia. I release fire. Moto wa Eliya ulioshuka na kulamba sadaka, moto wa Eliya ukashuke kwenye nyumba saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea kufunguliwa, pokea uzima, kila nguvu, kila ulicholishwa kwa njia ya ndoto, tapika sai, tapika sai, tapika sai, tapika, kikuachie, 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 kikuachie. Utelezi uliopakwa kwenye mikono yako, utelezi uliopakwa kwenye mikono yako wa kupoteza, whatever you hold you're losing right now, right now, right now, dry out. I command fire, I command fire, I command fire, I command fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be set free. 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 In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshika ufahamu mume wako, every power holding the brain of your husband, kila nguvu iliyoshika ufahamu wa mume wako, kwa damu ya Yesu saa hii narejesha akili zake, nakomboa akili zake, nakomboa akili zake, nakomboa akili za mume wako popote alikofungiwa, iwe ni kwenye chupa, iwe ni kwenye mapango, iwe ni chini ya miti mikavu, iwe ni kwenye mawe, iwe ni kwenye makaburi, wherever akili yake imefungiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, power, release him, release him right now, release him right now in the name of Jesus. Kila uchawi uliofunga maisha yake, kwa damu ya Yesu, mwachie huru, mwachie huru, mwachie huru, mwachie huru kwa damu ya Yesu. Ratabaya koraba santa dabos ikarabasia, na waagiza malaika walioshuka wakati wa kujengwa mnara wa Babeli na wakachafua lugha, wakachafua lugha, wanaenda kwenye nyumba ambayo mume wako yuko, popote mume wako yuko, kwa kahaba, kwa mchepuko, wanachafua lugha, wanachafua lugha, wanachafua lugha, hawataelewana, hawatasikizana, hatapata amani mpaka amerejea nyumbani kwa mke wake na watoto wake, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, I speak freedom. I speak freedom. I speak freedom. I speak freedom over your husband, over your children. Kila nguvu inayoshika fahamu za watoto wako waachiwe sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I bless your life. Nabariki maisha yako, nabariki Jumatatu yako, naibariki Jumatatu yako. I bless your Monday. I bless your Tuesday. I bless your Wednesday. I bless your Thursday. I bless your Friday. I bless your Saturday. I bless your Sunday. Katika jina la Yesu. Naibariki Jumatatu yako, Jumanne yako, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Sunday kwa jina la Yesu. Tembea kwenye baraka, tembea kwenye baraka, tembea kwenye mpenyo, tembea kwenye baraka, tembea kwenye mpenyo, tembea kwenye amani, tembea kwenye mpenyo kwa damu ya Yesu. Karabasaka rabasia hii katabarabasia, tembea kwenye mpenyo. Wiki hii iwe ya mpenyo kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wiki hii iwe ya mpenyo kwako, wiki hii iwe ya mpenyo kwako, wiki hii iwe ya mpenyo kwako. I speak breakthrough in the name of Jesus. In the name of Jesus, I command the angels, malaika wa Bwana waende mbele yako na kufungua njia yako. Malaika wa Bwana waende mbele yako na kufungua njia yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ikawe wiki ya mpenyo kwenye maisha yako, ikawe wiki ya mpenyo kwenye maisha yako, ikawe wiki ya mpenyo kwenye maisha yako, katika jina la Yesu. Karabasaka rabasa. Receive power, receive favor. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwenye uchumi wako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Pokea kibali. Katabaya rande debosa. Pray, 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 pray.
Consider your heavens and the works of your hands.
Pray right now. Pray, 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 pray. Ita kibali, ita kibali cha uso wako, kibali cha uso wako, kibali cha mikono yako, kibali cha maandishi yako, kibali cha maombi yako ya kazi, kibali kwenye interview, kibali, kibali, favor, shata, favor in the name of Jesus. Favor, favor goes upon you. Favor goes upon you in the name of Jesus. It doesn't matter who are your rivals. Haijalishi nani anashindana na wewe. Wewe una kibali, wewe una kibali, wewe una kibali, wewe una kibali. Hata kama wamekuzidi qualifications, hata kama wamekuzidi qualifications, hata kama wamekuzidi qualifications, favor is gonna speak on your behalf. In the name of Jesus, favor is gonna speak on your behalf. Favor, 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 favor. In the name of Jesus. Favor shall speak on your behalf, my daughter. Kibali kitazungumza kwa niaba yako. Kibali kitazungumza kwa niaba yako. Kibali kwenye uso wako. Kibali kwenye maneno yako. Kibali kwenye macho yako. Kibali, the way you smile, I give you favor. The way you walk, I give you favor. The way you speak, I give you favor. The way you dress, I give you favor. Favor, I invoke favor. Karabasaka. Karabasaka. Rataba yaraba. Koraba santa daba. Manta yarabaha. Koraba santa baha. Rikababosa. Yanda dabosaya. In the name of Jesus. Favor. Rabasaka. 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 Ikata. Manta dabasia. Yanda dabosa. Maya rabasaka. Rikaba yaraba. Sharaba yanto. Unayeomba kibali cha kuongezewa muda wa kuishi kwenye nchi ya ugeni uliopo, umeandika maombi yako ya kuomba kibali, kibali kwenye nchi ya ugeni uliopo. I command favor. Natamka kibali, natamka kibali. Pokea kibali kwenye nchi ya ugeni, pokea kibali Sweden ulipo, pokea kibali United Kingdom, pokea kibali Australia, pokea kibali America, pokea kibali China, pokea kibali wherever you are, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali South Africa, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Permanent residence, permanent residence in the name of Jesus, in the name of Jesus. Favor, favor. Unayeomba uraia, nakupa uraia sahihi katika jina la Yesu. Pokea uraia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Favor. Mantahasia korabasakata maya rabasante debosa sharaba yande debosa maya tabaha korabasakata rikaba yande debosa. In the name of Jesus. Unaomba kibali kazini kwa ajili ya kusoma, unaomba kibali uende kusoma huku unalipwa mshahara. I release favor. I release favor. I release favor. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Kibali cha ndoa, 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 kibali cha ndoa. Get married, have children, get married, have children. Kibali cha ndoa kwa jina la Yesu. Naomba na mtu ambaye mmepatana na mchumba wako kufunga ndoa, lakini wazazi wanaleta kauzibe, wazazi wanakuwa kikwazo. I give you favor.
I turn the tables. I turn the tables. I turn the situation around. Angalia, look at my hand. Angalia mkono wangu. Angalia mkono wangu. Nageuza hiyo hali. Nageuza hiyo hali. Nageuza hiyo hali. Nageuza hiyo hali. Napindua meza. Napindua meza. Hata adui zako, they will join to support you. Hata adui zako, they will join to support you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea kibali. Pokea kibali. In Jesus' mighty name, you shall prosper. You shall rise. Utainuka. Utafanikiwa. Utainuka. Utafanikiwa. Utapenya. Utapenya pasipopenyeka. Utapenya. Utapita pasikopitika. Utapita pasikopitika kwa jina la Yesu. Because of favor. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Inawezekana kuna bahari ya Shamu mbele yako. Inawezekana kuna mto, River Jordan mbele zako. But right now, I command the grace. I command the grace. The grace upon Joshua ya kupart mto na kuweka nchi kavu. Pita sahi. Pita sahi. Kibali. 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 Every mountain be leveled. Every mountain be leveled. And every valley be filled. In the name of Jesus. Iko damu inenayo mema juu yako kuliko damu ya Abel. The blood of Jesus is speaking good over your life. In Jesus' name. Amen. Mshukuru Mungu sahihi. Thank God where you are. Bwana Yesu, asante. Asante kwa neema. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Shukuru kwamba umeshapokea. Shukuru kwamba umeshapokea. Ulikuwa unaomba visa, mwambie Bwana Yesu asante kwa visa yangu. Asante kwa visa. Asante kwa ndoa. Asante kwa uzao. Asante kwa watoto. Asante kwa fedha. Asante kwa kodi. Thank God right now. Thank God right now. Unaposhukuru mbingu zinaachilia. Unaposhukuru mbingu zinaachilia. Mshukuru Mungu sahihi. Anza kuomba. Thank God right now. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Tunapokea watoto wa kike na wa kiume, tunapokea ndoa, tunapokea mitaji ya biashara, tunapokea kibali kwenye kazi. Asante Yesu. Asante Yesu kwa uzao. Asante Yesu kwa uraia. Uraia wa Marekani, uraia wa Uingereza, uraia wa Sweden, uraia katabayaraba wa South Africa, uraia tunapokea. Tunapokea sahi mpenyo kwenye biashara, tunapokea. Asante Yesu. Thank God where you are. Karabasaka rabasaya. Ikarabasanta dabas. Manta dabasia. Korabasaka rabasa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank God, thank God. Mantaha. Korabasaka. Ikarabasia. Manta dabasia. Sharabayande debos. Father, we receive. Father, we receive. Father, we receive. Father, we receive. In the name of Jesus. In the name of Jesus, you shall testify. Utatoa ushuhuda. You shall testify. I say you shall testify. You shall testify. You shall testify in the name of Jesus. Wiki hii ni wiki ambayo ni ya tofauti kwenye maisha yako. No more bad news. No more bad news. In the name of Jesus tumeomba. Amen. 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 You shall testify. You shall testify. Utatoa ushuhuda kwa jina la Yesu.
Utatoa ushuhuda. No more bad news. You shall testify of the goodness of God. You shall testify. Natamka kwenye maisha yako kama sauti ya Mungu, kama nabii, kama baba, kama kuhani. You shall testify. Natamka kwenye maisha yako kama kuhani Eli. Kuhani Eli anamwambia Hana, Mungu akupe haja ya moyo wako. Na Hana anatoka kwa Eli, anaenda anapata ujauzito. Na kutamkia kama kuhani Eli kwenye maisha yako. Leo nasimama Shaboka kama Eli kwenye maisha yako, kama Eli kwenye maisha yako, kama Eli kwenye na kutamkia, you shall testify in the name of Jesus. You shall testify in the name of Jesus. Utatoa ushuhuda. You must testify kwa jina la Yesu. Mungu anasema sikio lake si zito hata asiweze kusikia, na mkono wake sio mfupi hata asiweze kuokoa. Sikio lake inasikia, mkono wake unaokoa. And you shall testify in Jesus' name. Now, badilisha ukiri wako. Change your confession. After this prayer, after this prayer, usianze kusema namuomba Mungu mtoto. Sema namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu. Anza kupanga harusi yako. Nenda tafuta wedding planners. Anza kupanga sherehe yako itakuwaje. Tafuta gauni utakayovaa kwenye harusi yako. We ambaye hauna ujauzito, kanunue nguo za kitoto, kanunue kitanda cha mtoto. Prepare. Prepare to become a mother. I speak to you as a prophet. Prepare to become a mother. Jiandae kuwa mama. Jiandae kuwa mama. Nenda kwa sonara, chonga kabisa pete yako ya uchumba, because somebody is coming. Your Boaz is coming. Your man is coming. In the name of Jesus. Kanunue nguo za kitoto, maana mtoto wako anakuja. Kapime gauni la harusi, because your wedding is coming. I speak to you as the voice of God, and I know what I'm saying. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Anza kununua nguo za kuvaa kwenda kazini. Kama ni kwenye hiyo benki umeomba kazi na unafahamu sare zao, katafute sare kabisa. Prepare, prepare because you're going to be employed. Unaenda kupata hiyo ajira, unaenda kupata hiyo kazi. Start celebrating, start celebrating. Anza kusherekea, anza kusherekea kwa sababu imetokea, kwa sababu imeshakuwa, imeshakuwa, imekuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. You shall testify. You shall testify. You shall testify. Kokote ambako wanajaribu kukudhulumu halali yako, kutoa kwenye nyumba yako, kukunyang'anya mali yako, Yesu mtetezi wa haki anakusimamia tangu leo. Yesu mtetezi wa haki anakusimamia tangu leo. Hautadhulumiwa kwa jina la Yesu Kristo. I speak into your life and I know what I'm saying. Hautadhulumiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Receive the blessings. Receive the blessings. Receive healing. Receive healing. This is your week of testimonies. In Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. You shall testify in Jesus' name. Amen. Asante kwa kuomba pamoja nami, na inawezekana haujampa Yesu maisha yako na ungependa kupatana na Mungu sasa hivi. Inawezekana haujampa Yesu maisha yako na ungependa kupatana na Mungu sasa hivi. Omba sala hii pamoja nami.
Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Ingia moyoni mwangu ufanye makao, na kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote na hila zake zote. Nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie kushinda dhambi. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Sala hii kwa mara ya kwanza. Kama umesali sala hii kwa mara ya kwanza, njoo inbox, DM au nitumie message kupitia WhatsApp number +255 755 311 004. Na pia nina group ya WhatsApp ambayo nafundisha mafundisho ya kukulia wokovu na mafundisho mengine ya Bible. Unaweza kujoin kwa kutuma jina lako kwenye namba hii ya WhatsApp. You can join the WhatsApp group via this number. Na comment hapa
Strong tower
+255 kwa ajili ya wale walioko ughaibuni, 755 311 004. Hiyo ni WhatsApp number. Hiyo ni WhatsApp number. Hiyo ni WhatsApp number. Unaweza kutuma jina lako, unaweza kutuma jina lako na mahali uliko na nikakujoin kwenye WhatsApp group ambayo
Nobody like you, Lord.
ninafundisha. Umekuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Simama na Yesu, utabarikiwa sana, utafanikiwa sana. Somebody was trying to call me. Kila ambacho unakifanya utafanikiwa. Simama na Mungu. Usimtumie Mungu, usimtafute tu wakati unauhitaji, lakini tengeneza mahusiano na Mungu. Tengeneza mahusiano na Mungu. I will help you through this journey. Hata kama bado kuna changamoto unazo, kuna dhambi zinakuzinga kwenye maisha yako, bado Yesu anakupenda na anakuwazia mawazo mema. Come for the classes, I will help you. Sitakuhukumu, nitakusaidia kukuongoza katika njia ambayo Mungu anataka utembelee. Barikiwe sana. Wale ambao mna support kipindi pia, Mungu awabariki. Use the same number, ni namba ya Vodacom M-Pesa. For whatever God is leading you to do, just do it. Barikiwe. Mungu akutetee, Mungu akuinue, Mungu akusaidie. Kumbuka kusimama na Injili. Tunafanya Injili. Angel, where were you? Tunafanya Injili mataifa mbalimbali, na wiki hii ninatarajia kuwa Uganda. Naweza kusafiri kesho, tarajia kuwa Uganda. So when you're supporting the gospel, you're supporting us, you're supporting the grace upon our lives. Maisha yako hayatabaki jinsi yalikuwa. Mungu akubariki. Nimeshare hapo namba ya WhatsApp, lakini pia ipo kwenye ukisoma wall yangu utaona namba ya WhatsApp iko pale ya +255 755 311 004. That's the number. You want to contribute anything, you want to send your seed, whatever, do through that number and God will bless you. You want anything else, come to my inbox, come to my DM, and God will lead you. Support the work of God. If you really love what God is doing through us, if you really love what God is doing through us, basi support. Don't be wa kusema tu amen pastor, I receive, and you're not supporting anything. May God help you, God empower you, may God bless you. Nakutakia usiku mwema, Bwana akuinue, Bwana akutetee. Asante kwa kutazama mpaka kesho tutakapokuwa na somo lingine tena kesho tunapoanza wiki mpya. Ubarikiwe sana, uwe na usiku mwema, uwe na mchana mwema, uwe na mchana mwema kwa ambao mko ughaibuni. God bless you.
I love you. Karibu sana, karibu WhatsApp. Thank you. Karibu, nitasoma message zenu DM. Mungu awabariki. Thank you and good night. Love you. Mwah. Bye.